Swala la wakimbizi. Ninajua wapo ndugu zetu wakimbizi kutoka nchi mbalimbali ambao wako huku tumewakaribisha vizuri. Wapo walioishi miaka mingi. Wapo tuliowapa uraia. Wapo ambao ni watu wazuri sana na ambao ni wengi. Hata nilipoenda Mishamo walinipigia kura sana na ninawashukuru sana. Lakini wapo wachache ambao wameanza kuharibu sifa na heshima ya ukimbizi. Wanajihusisha na ujambazi. Wapo wanaojihusika ujambazi wa maliasili zetu katika msitu wa Tongwe, sijui Tongwe. Ninawaomba hao wakimbizi wenye tabia hiyo waache mara moja. Wamekimbia kule kutokana na migogoro walioileteleza wao. Hapa si mahali pa kuleta migogoro. Ukija hapa kaa utulie kweli kweli. Ukikubali kukimbia ulikozaliwa ukakimbilia taifa lingine, katulie. Usijifanye unajua. Wapo wanaokimbia na silaha, wapo wanaoua tembo wetu. Kamwe hilo haliwezekani. Na niwaombe viongozi wa mkoa na wilaya na viongozi mbalimbali na vyombo vya ulinzi na usalama vilisimamie hili kikamilifu. Hatuna matatizo na wakimbizi ambao ni watulivu, na wakimbizi waendelee kukaa kwenye maeneo yao, na wanaokaa kwenye maeneo yao msiwalete tena watu wengine huku. Hii nchi haikuumbwa kwa kuwa kimbilio la kila mmoja. Tunafanya kwa maslahi mapana ya ubinadamu, lakini ubinadamu wetu hauwezi ukawa mateso kwa wananchi wa maeneo haya. Mtu analima tumbaku yake anavamiwa. Mtu anatembea kwenye basi, basi linatekwa. Mtu yuko kwenye gari, tena mauaji mengine ni ya ajabu ambayo hajawahi kutokea duniani. Mtu anapigwa msumari kwenye kichwa. Nataka hii iwe mwisho. Na kwa wale wakimbizi, kwa vile sasa hivi Burundi pamekuwa na amani, ninajua wapo watu ambao wanafaidika na ninyi kuwa wakimbizi, kwa sababu wanalipwa mishahara kwa sababu ya ninyi ni wakimbizi. Msiwasikilize. Maeneo yenu mengine ambayo yameshaanza kuwa ya amani, mnaweza mkaanza kurudi kiusalama. Using'ang'anie kuwa mkimbizi, lakini pia msing'ang'anie kupewa uraia wakati nchi yenu ipo. Tulitoa uraia kwa watu 120,000. Sasa nchi imeshatulia, na ndiyo maana watu wa Tanzania hawang'ang'anii kwenda nchi za jirani kuomba uraia wa huko. Ukishakimbia ukaona pametulia, unarudi. Hata Yesu alipokimbilia Misri, Herode alipoondoka alirudi kwao na kwenda kuhubiri vizuri. Ninyi iweje mkimbilie moja kwa moja huko hamrudi mnakotoka?